Njoro eh! Njoro wa! Si mumeona Salasya? Si mumeona Western ni one term. One term, one term. One term, one term. One term, one term. Wacha tusome mohoro vile nimesikia hapa. Tuthome mohoro. Ni mohoro kuma Njoro. Ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Njoro maugĩte ona mangĩrũmwo kara matingĩthama Njoro kwao. Maugĩte gũkũ nĩ kwao mũciĩ na nĩkuo megũtũũra. Kahinda-inĩ oro kau nĩ mera William Ruto ona angĩriũkia Dedan Kimathi 2027 no makamũinũkia. Aende asiende? Oro kahinda-inĩ kau makĩaria na mũgambo ũmwe nĩ maiga Governor Susan Kihika onake nĩ one term. One term si one term. One term si one term. Na matariganĩirwo nĩ manĩrĩra na mũgambo ũmwe maiga atĩ mũmbunge wao Charity Kathambi onake ekũrĩa mũciĩ ta koi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Nĩ ũguo andũ aitũ. Jogoo hangarĩ, jogoo ĩyo.
Wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time,
wewe mwizi, wewe Kasongo, Harambee!
one time, one time, one time, one time, one time,
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
one time,
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
one time, one time.
Hapa tuko na Master VK mwenyewe na pia tuko na kapitani mwenyewe. Tukiangalia hapa on my right tuko na mrembo wetu Shekina na tuko na Paroti kama kawa, na pia tukiangalia nyuma yangu tuko na Mandulo na bro wangu pia ako hapa. So mimi nataka niambie Wakenya ya kwamba leo tumekutana, tumebonga na tumebonga zaidi. Kulikuwa na ishu ndogo tu kati ya kapitani na Master VK, but wenye tumebonga tumerealize ya kwamba kuna ishu nyingine kubwa hapa, na venye tumebonga kapitani mwenyewe amerise above na akasema, mazee, forgiveness is the only antibiotic that you can take without any side effect. Na amesema mazee, kama kuna ngori yoyote yeye mwenyewe ameomba msamaha, na yeye na Master VK pia akaomba msamaha, Shekina mwenyewe pia akabonga, Paroti na wisdom yake amethrow hapa ndani sana, na tukasolve hii issue. Na hata very soon kuna kolabo yenye inakuja ile hatari sana. Kuna ngoma nyingine imewekwa mahali, imejificha mahali, na hiyo ngoma itatoka very soon na video nyingine hatari sana. Na hata hiyo ngoma mimi pia nimewaomba kama wamekubali niwe kwa hiyo vida yenye itatolewa. So nataka nikushukuru kapitani, umerise to the occasion, Umekuwa the bigger person. Saizi umeamua na ukasema bag ni ya nini? Bag ni ya nini bana?
Alele mtoto.
Alele mtoto.
Kabisa.
So tuko pamoja na washukuru sana wa Kenya. The most important thing ni kupromote maartist wetu kwa hii industry ya music. Hii Kenya bado I appreciate artists the way they should be appreciated. We have talents kwa mamtaa na hawa matalents are not appreciated. Na mimi kama kiongozi, mimi nataka ku take the lead to start appreciating the talents, the artists that we have, the creative industry. Tunataka to create an opportunity for our people. Na mimi nataka kusema ya kwamba in anything that you do, mimi kama brother yenyu Kapitani, brother yako Master VK, sister yangu Shekina Paroti, mimi kama brother yenyu, mimi nitahakikisha kwamba mimi niko katika mstari ya mbele kupromote hii music industry, because the talents that tuko pale, ziko pale kwa mamtaa, ni talents ambazo zinafaa zitolewe mbele, na pia nawapatia challenge ya kwamba mtake hiyo step forward kuhakikisha kwamba wale mabros wetu, wale masizi wetu wenye wako katika mtaa pia wakuje juu, kwa sababu the top is lonely. Lazima tuende huko juu sisi pamoja. Nataka niwashukuru sana wa Kenya na nipatie Master VK aseme kitu, alafu sister yetu Shekina, alafu Kapitani atumalizie, and then Paroti pia tudropie ka wisdom.
Yes. Ni Master Vicky hapa hivi. Mi kwanza naweza sema pole kwa mafans wote wenye tulifanyaka, tuliharibia sherehe. Sasa tumebonga na bro yangu hapa. Hiyo mambo yote ilikuwa inaendelea mneti, acha iishe. Acha tushikama ndugu. Acha mziki tuiache iende mbali. Alafu kila mtu abambike huku nje. Kabisa.
Asante Master.
Mi naweza sema tumeongea kama mabroa kutoka mtaa moja, na unajua kikapu wenye iko na chuma zikosangi kugongana. Na sasa from now to, we are working on and bettering nini ya street yetu, ya mtaa yetu na pia ya Nairobi yote, na tutawork pamoja na tuna look forward on teamwork. Yeah.
Shukran, shukran Kapitani.
Bana, mi naweza sema jo imekuwa ni union nyingine deadly akina VK, Shekina. Hiyo mambo yote ya mneti sasa, hizo mbwembwe zote zinaweza land, watu waandike doba, tutoe doba zingine tu move forward. Bana.
Asante, asante. Nataka kusema kitu tena?
Haya,
Paroti?
Mika sauti ya Rasta, naweza sema tu palipo na Rasta paharibiki neno. Of course vile mnaona hapa hivi hakujaribika neno. Miziki zinaendelea kutoka, watu wamesquash beef, mtegee doba na itasumbua sana.
Itasumbua sana. Ama unataka kutupatia ka freestyle kamoja bwana Kapitani na Master VK?
Iko fiti.
Mtupige ka nini ka line mbili tatu so that eh?
Bag ni ya nini?
Alele mtoto.
Alele mtoto.
Oh, hello.
Inarudi, inarudi, keep it locked.
Yeah.
Kabisa.
Na ikikuja mpandishe saa view siende saa.
Iende
Siende
Sana.
sana, ipepee, ipepee juu.
sana. Sasa inaweza pepea vizuri bila chuki, bila nini kweli. Na tuambie pia Mwesh, shukran.
Shukran.
Yeye amefanya hiyo yote imefanyika.
Bana.
Kweli
Na tunawaambia
Tuko pamoja.
kabisa.
mayouth wanadai ni babu kwa sababu.
Siku zote.
Asanteni.
Aya, thank you so much, mheshimiwa.
Aya.
Aya.
Sawa sawa.
Aya.
Huyu Kasongo amekwama. Mimi nimemuuliza juzi, nikatoa taarifa ya miaka 4 ya Kasongo, nikasema yale yote ya huyu Kasongo. Njoro hoye! Njoro hoye! Chama yenu ni gani?
And this country now, we want to call for peaceful coexistence.
Amekwama. Mimi nimemuuliza juzi. Njoro hoye! Nikatoa taarifa. Njoro hoye!
And this country, I want to confirm.
Andũ a Njoro mũrega, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ nyũmba, mũrĩ nani? Wanasabira kara, onatwageria Kasongo, mũkeyũmia Naomba tafadhali, Njoro, naomba tafadhali mabango tuweke chini ndio tuweze kuona wananchi.
Riggy G anataka kuona watu yake. Ndĩrenda kũmuona nyũmba. Ndakena mũno ndamuona. Ngoro yakwa ĩkaiyũrwo nĩ gĩkeno. Ngĩona nyũmba itũ, ngĩona nyũmba itũ ĩrĩa ĩrohetwo ta thiia, mũkeyumia biũ, mũkauga mũtingĩgũra, mũkauga gũkũ nĩ kwanyu na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruta gũkũ, na mũrĩ andũ a Kenya na mwĩna right ya gũikara ũrĩa mũndũ Ngai akwenda. Mũndũ aikare na indo ciake na amenyerere indo ciake, na tũtikagũra guoya. Nĩguo andũ a Njoro ndoka kũmũma Njoro, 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 chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Tusikize ground kwanza. Weka mabango chini, weka mabango. Watu ya Njoro, hapa Njoro, munasemaje? Munasemaje? Njoro munasemaje? Ati Njoro munasemaje? Ati nyumba yenu atia? Ati Raila atia? Ati atia? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kalonzo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, mtu wa kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe unasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Basi watu wa Njoro, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani anauzia watu uoga? Nani ameleta goons Kenya? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Huyu Kasongo amekwama. Mimi nimemuuliza juzi, nikatoa taarifa ya miaka 4 ya Kasongo, nikasema yale yote amefanya, ameharibu masomo ya Mwai Kibaki, ameharibu Linda Mama, ameharibu biashara, ameua watoto, amepora Kenya, hakuna kitu amefanya. Sasa yeye anaruka, hataki tuongee hiyo maneno, anataka kuleta maneno ya Uhuru Kenyatta. Mimi nakwambia Kasongo, wachana na Rais Uhuru Kenyatta, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, Uhuru Kenyatta hashindani na wewe. Uhuru Kenyatta amestaafu. Uhuru Kenyatta atakuwa kwa debe. Mwanaume ambaye anashindana na wewe, ambaye atakuwa kwa debe, ambaye atapeleka nyumbani ni huyu Riggy G mwenyewe. Wewe shindana na Riggy G, wachana na Uhuru Kenyatta. Harambee! Harambee! Hapa Njoro kuna kazi Kasongo amefanya. Alisema atalete maji, amelete. Ni muongo si muongo? Hapa Njoro alisema atajenga barabara. Kuna barabara amejenga? Ni muongo si muongo? Hapa Njoro alisema ataunganisha stima. Ameunganisha? Ni muongo si muongo? Nyinyi mko na sababu ya kuchagua Kasongo? Aende asiende? Hapa Egerton University ambaye ndio ya uchumi ya Njoro amenyakua shamba eka 3,000 wakiwa na Oscar Sudi wanalima ngano katika shamba ya University ya Egerton. Ni mwizi si mwizi? Ni mwizi si mwizi? Si amechukua shamba ya university? Hii ngoja kidogo. Hii university Kasongo amemaliza hajamaliza? Hii university karibu na kuisha, na ndio ilikuwa naendesha uchumi wa Njoro. Kasongo ameharibu masomo, amenyakua ardhi ya university, ameharibu kila kitu. Aende asiende? Shamba la Kisima Hapa Njoro juzi amegawa, amepatia kila mtu eka moja, lakini Charity Kathambi amepewa eka 20, Susan Kihika eka 20, Alice Wahome eka 20, na Kasongo amechukua eka 500. Ni mwizi si mwizi? Aende asiende? Aende asiende? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, tuonire thĩna nĩgũthiĩ ũhiki na ngari ene, nĩguo twakinya rũĩ tũkĩrwo tume, tũkĩona ũru. Ngai aratũteithia, ndĩratarwo nĩ athuri na andũ a kanitha, ndĩrathondeka ngari itũ ya nyũmba itũ, nyũmba itũ, rũciũ rwitũ, mwĩhoko witũ, mwĩgito witũ, kĩama gitũ gĩa gũcaria thirikari gĩtagwo DC. Wacha nione DCP, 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 DCP. Hapo jana Kasongo ametuma Susan Kihika na bwana yake anaitwa Mburu, wakatoa pesa wakapatia mjumbe anaitwa Samuel Arama, wakatupiga na mawe, wakatupiga na mashoka, walitaka kutuua, lakini Mungu ako kwa kiti yake, hakufaulu kuua sisi. Tuko hapa Njoro leo. Harambee! Harambee! Leo usiku huyu mama anaitwa Charity Kathambi alikuwa anatafuta vijana ati wakuje wapige Riggy G, ati asifike Njoro. Tukamwambia wewe mama, wewe utaenda nyumbani. Harambee! Kathambi aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Huyu mama anaitwa Charity Kathambi. Ngoja vuvuzela. Mimi nilikuja hapa nikampigia kampeni, kweli ama uongo? Siku Ruto aliamua kunifukuza, ndio jamii yetu ibaki bila kiongozi, ndio atumalize. Ruto alifukuza Riggy G, ndio watu ya mlima wabaki bila kiongozi, amalize jamii yetu. Huyu Kathambi nikamuuliza, watu ya jamii yangu walikupatia kura, kwa nini unaambiwa na Kasongo unipeleke nyumbani? Huyu Kathambi akaweka signature, akanifukuza, akanitoa kwa kiti. Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Kuna Kathambi mtambea kura hapa? Kathambi atapata kura hapa? Aende asiende? Wangapi wanasema Kathambi ni msaliti, ni msaliti, ni msaliti, ni msaliti? Akwende. Nĩguo andũ aitũ ithe ndatũkunyanĩire, no mũmũhe kura ainũke kana ndakainũke? Nĩ mũgũthura mũndũ mwega ũtangĩendia rũrĩrĩ, ũkũrũgama na nyũmba itũ, ũkũrũgama na gĩtĩo gitũ. Nĩ mũronire andũ a Karau ũrĩa marekire, maracokia gĩtĩo kĩa Mũgĩkũyũ, atĩ Mũgĩkũyũ ti mũmaraya wa mbeca. Andũ a Njoro inyuĩ no mwendie rũrĩrĩ, no mwendie rũrĩrĩ. Ndauga harambee mũkauga tũtikendia rũrĩrĩ, nĩguo Kasongo aigua arĩ kũrĩa arĩ, nĩguo harambee, harambee, harambee. Inyuĩ andũ a Njoro, inyuĩ nĩ mũĩ gũtũkĩra, ũkanyuĩrĩire rĩ, nĩoĩ karĩ kĩ? Inyuĩ ndarĩ gũkũ na Kasongo, ndamũheaga ũhoro ngona mũkirĩte, kumba nĩ mwamenyaga ti mũndũ mwega. Mwagire kũnjĩra nĩkĩ ma? Mwagire kũnjĩra nĩkĩ? Mwagire kũnjĩra nĩkĩ? Eh? Inyuĩ nĩ mwamenyaga ti mũndũ mwe? Ũkanyuĩrĩire nĩoĩ karĩ kĩ? No nake Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ tagĩka atĩa? Andũ aitũ nĩ tũgacokia kana harĩa karũmĩirwo. Andũ aitũ no tũtahĩke tũrĩe matahĩko. Nĩ tũkũinũkia Kasongo na Susan wa Kĩhĩka, mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Susan wa Kĩhĩka kũrĩa Karau mena gĩkaria nĩo matũmire anake makĩũraga andũ erĩ na makĩnyita atumia kĩa hinya. Ndamũria andũ a Njoro, Susan Kĩhĩka ndakanone kura ona ĩmwe ya nyũmba itũ. Nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Harambee! Harambee! Arabu kwĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Lee Kinyanjui, nĩ mũndũ wa Kasongo, mararĩa nake.
Maratuhinyĩrĩria hamwe, agĩciria nĩ mũũgĩ mũno, ena waroto wa mabũkũ, atĩ aikara gwa Kasongo, atĩ ndagĩka ya mũico aume, atĩ oke Nyaikuru, atĩ mũmũtue gavana. No mwĩtĩkĩre? No mwĩtĩkĩre? Harambee! Ya mwisho na nimalizie ndio nipatie viongozi. Mimi nataka niongee nikiwa hapa Nakuru. Nimeona hii vijana ya Kasongo wakijaribu kutisha sisi, ate lazima tufuate Ruto, ate kwa sababu jamii yetu iko kila pahali Kenya. Hiyo ni kujaribu kuuzia sisi uoga. Sisi watu ya Njoro wako hapa kwa haki yao kama Wakenya, na hakuna mtu atatisha jamii yetu. Harambee! Lakini uzuri, majamii wengine ikiwemo jamii ya Wakalenjin wanalalamika kama nyinyi, hakuna kitu Kasongo amewafanyia, na wameniambia Wakalenjin, Ruto akishindwa hawatakubali kutoa vita kupiga Wakenya wenzao, na hao wamekubaliana namna hiyo. Harambee! Harambee! Mimi nataka nitoe shukurani kwa jamii ya Wakipsigis wale wamekuja kuniona wakaniambia Ruto akifukuzwa aende nyumbani, hawatakubali kutumika na Ruto kutoa vita kupiga Wakenya wengine, kwa sababu hata hao wameumia kama Wakenya wengine. Harambee! Kwa hivyo mimi nauliza hapa Nakuru, Nakuru ni uso wa Kenya, tuko na majamii wengi. Naomba watu wangu tukae kwa amani na kila jamii, tukae na Wakalenjin, tupendane, tukae na kila mtu kwa amani, kwa sababu sisi zote ni Wakenya. Tumekubaliana? Harambee! Andũ a Njoro mũrĩ o kuo? Mũrĩ o kuo nyũmba? Niĩ nĩ njũĩ ngwĩraga seneta Methu Gĩtungati, ndamwĩra atĩrĩrĩ, okorwo nĩ kũrĩ andũ a rũrĩrĩ, andũ a nyũmba itũ nĩ andũ a Njoro, na ndamwĩra Methu, tondũ nĩ ndĩrakũrera ũtuĩke mũtongoria wa rũrĩrĩ, ndĩrenda ũke ũmenyane na andũ a rũrĩrĩ, na andũ a rũrĩrĩ biũ nĩ andũ a Njoro arĩa matangĩendia nyũmba itũ. Harambee! Ndauga harambee muge tũtikwendia rũrĩrĩ. Harambee! Harambee! Ndĩrenda kũmwĩtĩra kĩmwana gĩakwa Gĩtungati kĩrĩa ndĩrarera, kĩrĩa ndĩraharĩria nĩgetha kĩmenyerere rũrĩrĩ, Seneta wa Nyandarua Mheshimiwa John Methu.
Njoro oye! Njoro oye! Njoro oye! Njoro harambee! Njoro harambee! Njoro harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione watu wa Njoro anasema aende, aende, aende. Asanteni sana. Mimi naomba wenye mabango muweke chini nionane na watu ya Njoro. Kwa heshima tuweke chini polepole, tuweke chini polepole, tuweke chini polepole, tuweke hii polepole, tuweke polepole, tuonane sawa sawa. Hapo ndio Njoro. Ni Njoro. Mnatokeanga namna hii. Party leader ameniambia hapa ndio headquarter ya Itungati. Njoro ndio headquarter ya Itungati. Njoro ndio headquarter ya Itungati. Unajua sijawahi kuja mkutano hapa Njoro. Mnatokeanga namna hii. Tumetembea Kenya mzima. Tulikuwa Mombasa wakasema one term. Tulikuwa Nairobi wakasema one term. Tulienda Western wakasema one term. Tulikuwa Nakuru jana wakasema one term. Hapa Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? William Ruto aende asiende? Afike nyumbani asifike? Asafiri asisafiri? Wacha nione watu wanasema asafiri, asafiri.
Bas, I think hapo tunaelewana sawa sawa. Mimi ndio John Methu, Senator wa Nyandarua. Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Ndo acha nione watu wanasema anyolewe, anyolewe, anyolewe. Wacha nione watu wanasema asinyolewe, asinyolewe. Nimefurahi sana kufika hapa Njoro. Na mimi naomba watu wa Vuvuzela mnikubali niseme kwa dakika moja. Mimi nataka niambie William Ruto, ambaye mimi najua party leader ameniambia siku ile alikuja kumpigia debe hapa. Nyinyi hamkumwambia na hamkuwa mnapiga makofi, hamkuwa mnapiga kelele, mlinyamaza tu. Kumbe nyinyi mlijua William Ruto ni muongo. Kumbe nyinyi mlijua ni mkora. Mpaka mkakataa kuchagua watu yake. Mkasema nyinyi hamwezi kufuata hiyo watu. Kumbe mnajuana na hawa. Ndĩrenda ndĩmwĩre andũ aitũ arĩa mwĩ gũkũ na ndĩmũhe ndũmĩrĩri itũ ya rũrĩrĩ kuma kũrĩa kũngĩ guothe. Andũ aitũ mũtikenderio guoya nĩ mũndũ, mũtikenderio guoya nĩ mũndũ, mũtikenderio guoya nĩ mũndũ. Gũkũ muokire and you are Kenyans by right, na gũtigũka mũkĩte gũcera gũkũ nĩguo mũikaraga gũkũ tondũ nĩkuo kwanyu nĩguo, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtindĩka nĩ ũndũ wa itua rĩanyu nĩguo. Na William Ruto amenye atĩrĩrĩ, inyuĩ no inyuĩ mwamwambatirie, nĩ inyuĩ kana ti inyuĩ mwamwambatirie? Hii nyumba ya mtu anaitwa William Ruto, sijui kamera yake iko wapi, ndio ile pale. Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo, tutamfukuza, tutamfukuza. Kasongo, Kasongo. Mimi nataka nikueleze William Ruto, nyumba yako hii ambayo umekalia kama rais wa Jamhuri ya Kenya, watu hawa ambao unawaita wa kabila wakiongozwa na watu ya Njoro ndio walijenga nyumba yako. Ni sisi ama sio sisi? Watu wanajua kujenga, wanajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Kazi ya kujenga ni kazi ngumu sana, kwa sababu kujenga unaweza kujenga na mwaka moja, kujenga unaweza kujenga na mwaka tatu. Kubomoa ni siku ngapi? Kubomoa ni siku ngapi? Kubomoa ni siku ngapi? Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Wacha nione tunasema tubomoe, tubomoe, tubomoe. Na unajua huyu William Ruto akifukuza Rigathi Gachagua, yeye alikuwa anajifanya mjanja sana, akifikiria ati tutamrukisha roe alafu atuachilie. Sasa nilimwona huko Eldoret analia huko, anasema watu wetu wa nyumbani kole hii nisaidieni, sijui imefanya namna gani. Hata hao watu wa Eldoret, wakati masomo imeenda juu, yao imeenda juu. Wakati health imeharibika, hata yao imeharibika. Wakati maisha imekuwa ngumu, hata yao imekuwa ngumu. Kwa hivyo hata hao watatusaidia kufukuza wewe. Sasa wewe tunakuona, ngoja mtu ya vuvuzela, tunakuona tu unanyamarika, unateseka. Kione, kione uria uranyamarika ni mwiro wa ngoro o uria anyamarike asinyamarike. Na unajua hii mtu haelewi Kikuyu, ndimo inena Githungu. See, see the way you are suffering, it is the law of the heart that he never reach. Njoro oye! Njoro oye! Wakati akifukuza, ngoja mtu ya vuvuzela. Wakati akifukuza Rigathi Gachagua, alisema atasahaulika kwa wiki mbili. Wamwenjere irikuĩ Ngai agĩthikathika, wendaga gwĩra ihiga ya kĩgwĩra thibũnji. Na kwa sababu haujui Kikuyu, you dig him deep, we God put soiro. Njoro oye! Njoro oye! Na unajua William Ruto ambaye anatisha watu wengi, mimi nilikutana na yeye, mimi John Methu nilikutana na yeye kwa mazishi ya Ol Kalou, nikamwangalia kwa macho, nikaona ndio huyu Kasongo. Mimi mwenyewe nikamwangalia, nikaona ndio huyu, nikamwangalia mimi mwenyewe nikiwa nimevaa suti na tai nyeusi, nikamwangalia, nikamwambia wewe William Ruto, wewe ninakuheshimu lakini namheshimu lakini aretigirwo nĩ Ngai nĩwe wanyũmbire Nĩwe ũtũmaga ndĩe. Ũmũthĩ ndoiga reke tumanwo, akorwo wĩ witũ reke tumanwo. Ũrĩa ũtũirio nĩ ũngĩ rĩu nĩetware, ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru, mũndũ eringie nĩ rwa nyarĩrĩ. Njoro oye! Nikimalizia hapa, gavana mtachagua wa chama gani? Gavana wa chama gani? Seneta wa chama gani? Mbunge wa chama gani? MCA wa chama gani? Wacha nione watu wa DCP, watu wa DCP, watu wa DCP. Na mimi nataka niwaombe watu wetu, huyu kiongozi wetu, hata nyinyi mkiangalia, ndiye amesukuma mtu anaitwa William Ruto, amefikisha yeye kwa kona. Mnajua huyu Rigathi Gachagua ameshika William Ruto mahali fulani. Mnajua ameshika. Ameshika hajashika? Afinye sifinye? Afinye sifinye? Afinye sifinye? Mimi nawaambia yule kiongozi ambaye atafikisha William Ruto Sugoi ni huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Wapi kura ya urais ya Rigathi Gachagua? Kura ya urais ya Rigathi Gachagua. Mimi nataka niwashukuru sana, asanteni sana. Huyo mtu mlituona huko Ol Kalou, walituletea mpaka wakora, lakini tuliwaambia kazi ni kupiga kura na kulinda kura, kupiga na kulinda, kupiga, kupiga, kupiga. Mtalinda kura ama mtalinda? Wacha hivyo wewe Kipchumba Murkomen. Ati unatuambia tupige twende kura twende nyumbani. Wewe nyumbani tunaenda kufanya nini? Kura ni yake ama ni yetu? Ni yake ama ni yetu? Tutalinda ama tutalinda? Wewe ukitaka kwenda nyumbani, wewe enda nyumbani kakae na bibi yako. Sisi wengine tutabaki tulinde kura yetu. Mimi nataka niwashukuru sana, najua iko viongozi ambao wako hapa, niwapatie nafasi wawasalimie. Tuanzie na mbunge wetu wa Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Njoro oye! Njoro oye! Njoro oye! Hapa Njoro mnasemaje? Hapa Njoro mnasemaje? Kule Kajiado North ni one term. Hapa mnasemaje? Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Watu wa Njoro, mimi niko na mambo mawili. Chama yenyu inaitwaje? Inaitwaje? Na rais wetu anaitwa nani? Anaitwa nani? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua akuwe rais? Huyu William Ruto amekuwa na kiburi na madharau. Si ni sisi tulimchagua? Si tulimchagua akaenda State House? Si tubadilishe, tumchague? Si tulimchagua akaingia? Si tumpigie sasa aende nyumbani, apitie Nakuru, apitie hii ya Njoro, aende Sugoi, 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 aende asiende? Aende asiende? Nimeona jana Rais William Ruto ati anasema hakuna kazi Uhuru Kenyatta alifanya. Mumesikia akisema namna hiyo? Mimi niko na swali nataka kuuliza William Ruto. Miaka 10 ulikuwa kwa serikali, ni nini ulikuwa ukifanya? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Kasongo ni fala si fala? Ni fala si fala? Ati anasema Uhuru Kenyatta hakufanya kazi yote. Si alikuwa anaenda kufungua mabarabara? Miaka 10 ni mandazi alikuwa anapika kwa serikali? Miaka 10 ni kuosha alikuwa anaosha vyombo? William Ruto ni mwongo si mwongo? We want to tell you, William Ruto, if Uhuru Kenyatta did nothing, what were you doing in government for 10 years? Why were you going to the office as deputy president? You are a liar, you are a liar, you are a liar, you must go to Sugoi. Watu wa Njoro, niko na swali ya mwisho. Tukienda kwa hii uchaguzi ya 2027 tarehe 8, tuende kwa debe, tukute ni Kalonzo Musyoka wanashindana na mtu anaitwa William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na mkienda mkute ni Rigathi Gachagua wanashindana na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na kwa bahati mbaya muende mkute ni kondoo inashindana na William Ruto, mtachagua nani? Hapana, hamjasikia vizuri.
Mkienda kwa bahati mbaya mkute ni kondoo inashindana na William Ruto, mtachagua nani? Wangapi wanasema kondoo, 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 kondoo? Asanteni sana Njoro, Mwenyezi Mungu awabariki.
Kabla nimpatie kiongozi wa pili, upande huu iko watu wengi sana na hawezi kuona wabunge wetu kwa sababu ya wao watu wenye ambao wako juu. Ninawaomba tafadhali hawa wenye wako hapa, just wait, ngoja kidogo mheshimiwa. Hawa wenye wako, watu ni wengi pande hii ndio waonekane. Tafadhalini, tafadhalini. Kuanzia huyu mtu mwenye amevaa green ya DCP, asante sana. Either tukae chini ama tushuke. Hiyo kushuka ndio mzuri. Just wait mheshimiwa. Iko watu wengi tena pande hii wanataka kukuona. Wewe mtu ya green tafadhali. Tafadhali. Haya, nawakaribishia mheshimiwa mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara.
Njoro oye! Njoro oye! Nakuru oye! Si ni sisi tulichagua Kasongo? Sisi wenyewe. Si ni sisi tu tutabomoa yeye? Kwani anafikiria yeye ndiye nani? Tulizunguka hapa akiwaahidi kazi ya bodaboda na mama mboga na kila nani, lakini hakuna kitu ametufanyia. Kwa hivyo mahali tulimpitishia ndio tutamwangusha. Githĩ tiguo? Nimuonaga akinyita na akandwara korokoro, akandwara cero niĩ ngona cero atĩ ndĩkoragwo gĩtĩ, ndeciragia nĩ ĩkoragwo gĩtĩ, no rĩrĩ ngĩkora ngũthiĩ gũikarĩra tĩri. Atumia mwĩ gũkũ mũtikiuge mbu ya Kasongo. Au! Au! Angĩromaka alitoa Gachagua ofisi na Gachagua ndiye alizunguka Kenya hii akimtafutia kura. Safari hii Nakuru yote tuko nyuma ya nani? Tuko nyuma ya nani? Sio ndio rais wetu wa sasa? Sisi Nakuru yote tumeamua rais wetu ni Gachagua, si ndio? Angĩromaka.
Asante. Mheshimiwa Seneta wa Kirinyaga, Mheshimiwa James Kamau Murango.
Njoro ĩ, Njoro a andũ aitũ nĩ ndona mwĩkuo, githĩ tiguo? Tũkĩte gũkũ kuga maũndũ athatũ. Ũndũ wa mbere, mũndũ wegwĩtwo Rigathĩ nĩwe tũkathiĩ nake metha-inĩ, na mũmenye Rigathĩ nĩwe mũcinga waitũ. Andũ aitũ na tũtingĩendia mũcinga tũgũre thimbũ, kana tiguo andũ aitũ? Ũndũ wa kerĩ, Rigathĩ nĩwe ũtũnyitanithĩtie na tũtingĩtĩkĩra kũruta
Elburgon oye! Elburgon oye! Elburgon oye! Elburgon harambee! Elburgon harambee! Elburgon harambee! Kasongo ende asiende? William Ruto ende asiende? Muuaji ende asiende? Hapa ndio Warubaga. Huko ni kwa Rubaga. Huko ni kwa Elburgon. Huko ni kwa Moshie. Ndakena nĩ gũkinya gũkũ. Sisi tumetembea sana. Na kwa wale hawanijui, mimi ndio John Methu, Senator wa Nyandarua. Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Wacha nione tunasema anyolewe, anyolewe. Haya, wacha nione anasema asinyolewe. Haya, Elburgon oye! Mimi nataka niseme hivi. Tumetembea na kiongozi yetu. Tulikuwa, mimi naomba wenye mabango mweke chini ndio wale watu wa nyuma wanione. Waone Getungati sawa sawa. Waone mtu mwenye alikuwa huko Ol Kalou. Mtu mwenye alisimamisha rege. Mtu mwenye aliangia katika Kasongo tukiwa mazishi Ol Kalou.
Nikamwangalia, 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 nikamwambia nakuheshimu lakini, nakuheshimu lakini. Nilimwambia sikumwambia? Alinifanyia nini? Kwani atafanya? Kwani atadu? Kwani atafanya? Kwani atadu? Kasongo ende asiende? Ni bure si bure? Tumetembea Kenya mzima. Tulikuwa huko Mombasa wakasema one term. Tulikuwa huko Western wakasema one term. Tulikuwa Nairobi wakasema one term. Tulikuwa huko Ol Kalou wakasema one term. Tulikuwa Nakuru jana wakasema one term. Hapa Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Unajua mimi sioni mzuri. Nataka kuanzia wale watu huko mwisho mpaka wenye wako mwisho huko. Nikiuliza mnasemaje, unaweka kidole juu mpaka mimi nione. Tulikuwa Nairobi wakasema one term. Tukaenda Mombasa wakasema one term. Tukaenda Western wakasema one term. Hapa Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Wacha nione watu wa Rift Valley wanasema one term, one term, one term. Hapa ndio Elburgon. Nyumbani kwa Richi. Nani aliua Richi? Nani aliua Richi? Nani aliua Richi? Nani aliua Richi? Ni KK alimuua. Nyinyi ndio mlimtuma. Alikuwa ameleta wakora wengine Ol Kalou ati waniue. Lakini akakuta huko Ol Kalou nimejipanga. Nilifinya, nilifinya, nilifinya sikufinya. Tufinye tusifinye. Mimi najua tuko na safari ndefu, kwa hivyo natasema maneno kidogo sana. Kwanza mimi nataka nimwambie William Ruto, nimeona sasa ametetemeka kwa sababu Rigathi Gachagua amemwambia wewe umekuwa kwa kiti miaka 4. Kwa hii miaka 4 umekuwa hapo umefanya nini? Ulikuwa unaiba, ulikuwa unaua watu, ukaharibu SHA, ukaharibu masomo, ukafanya maisha ikuwe ngumu. Jibu hiyo. Sasa yeye anataka kupitia kando. Sasa niliona anakimbilia kwa Uhuru Kenyatta. Wacha nikwambie Kasongo, kwa sababu umechanganyikiwa. Sijui kamera ya Kasongo iko pande gani. Kamera ya Kasongo iko pande gani? Ndio hii hapa. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Wachana na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo. Kama unataka mwanaume kabiri ya kushindana na yeye, mwanaume kabiri ya kushindana na yeye ni huyu Rigathi Gachagua. Niguo kana tiguo? Kama unataka mwanaume ya kushindana na yeye ni Rigathi Gachagua. Na unajua wewe ulikuwa unajifanya mjanja sana. Wewe Kasongo. Wewe. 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 Sasa niliona unakimbia huko kwenu Eldoret, tuko unalilia huko. Wacha nikwambie wewe Kasongo. Kione, kione, uliora nyamarika ni mwiro wa ngoroi. Oh. Ulikuwa unajifanya mjanja sana wewe Kasongo. Kione, kione, uliora nyamarika ni mwiro wa ngoroi o uria utakinyaga. Na kwa sababu wewe huelewi Kikuyu, ndimuine na Githungu, ndimutaurire. See, see, the way you are suffering, it is the law of the heart that he never reach. Kasongo anyamareke asinyamareke, anyamareke asinyamareke. Wakati ukifukuza Rigathi Gachagua, ulikuwa unamfukuza ndio aende akateseke. Wamwenjeire iriku ĩ, Ngai agĩthikathika, wendaga gwĩra ihiga ya kĩgwĩra thibũnji. Na kwa sababu hauelewi Kizungu, Kikuyu, wacha nikutafsirie. You dig him deep, God put soiro. Warubaga oye! Mimi nitasema hivi nikimalizia, andũ aitũ arĩa mwĩ gũkũ, ndamũrehera ndũmĩrĩri ya andũ arĩa me kũrĩa mwatigire kũrĩa mũciĩ. Andũ aitũ mũtikenderio guoya na mũtigetigĩre mũndũ, ti gũka mũkĩte gũcera gũkũ. Gũkũ nĩkuo kwanyu na gũkũ nĩkuo kwanyu. Na tunaambia William Ruto, hawa watu wa jamii ya Mount Kenya ambao unawaita wa kabila, siku ile ulitaka wanaume ya kusimama na wewe, siku ile ulitaka watu wa kusimama na wewe, watu ya Mount Kenya walisimama na wewe. Hii serikali yako ni sisi tulijenga, na mimi nataka nikueleze, watu wanajua kujenga, wanajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Siku ya kujenga, kazi ya kujenga ni kazi mingi. Tunaweza kujenga siku 3, Tunaweza kujenga mwaka 3, mwaka 2, mwaka 1. Lakini kubomoa ni siku ngapi? Kubomoa ni siku ngapi? Kubomoa ni siku ngapi? Wacha nione tunasema tubomoe, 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 tubomoe. Jambo ya mwisho, huyu Rigathi Gachagua ambaye ulimfukuza nyumbani, sasa yeye ndiye anafukuza wewe. Riggy G akuwe rais asikue? Akuwe rais asikue? Akuwe rais asikue? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wacha nione watu wanasema ainuliwe, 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 ainuliwe. Wacha hivyo wewe, mtu anaitwa William Ruto. Ngoja mje vuvuzela. Wacha hivyo unatuma mtu anaitwa Duale atuite sisi fisi. Anaita sisi fisi. Sisi. Akatuita fisi. Tutamshika, tutamkalia, tutamumelia. Amelio simalio. Niwaulize, mkiekewa William Ruto hapa na mwekewe fisi hapa, mtachagua nani? Hamjaelewa vizuri. Mkiekewa William Ruto hapa na mwekewe fisi hapa, mtachagua nani? Gavana wa chama gani? Haya, tuanze na wale wanaomba kiti ya gavana hapa. Tuanze na Geoffrey Mwangi.
Elburgon oye! Elburgon oye! Sisi tumesema tunafukuza Susan Kihika. Mimi kijana yenu CPA Mwangi kutoka Kamwaura, mtanishikilia. Mnajua vile Susan na Kasongo wanatudharau. Hii shule yetu yameshinda hapa, badala watujengee university, wamechukua shamba wanajenga manyumba. Ni kweli si kweli? Si hao watu wanatudharau, watu wa Elburgon. Hii hospitali yetu juzi alikuwa hapa akasema ati hakuna, ati nyinyi wa vijana wa hapa hamzai. Ile hospitali unaweza zalia hapo, si hakuna dawa? Ile dawa iko pale ni gani? Tutashikana pamoja turudishe Linda Mama, vijana wetu waweze kupata watoto. Elburgon oye!
Asante. Ibrahim Karanja.
Elburgon hoye! Warubaga hoye!